Tuanze na wenyeji Dar es Salaam Young Africans, wasifu wa kocha wake George Lwandamina ambaye anaitwa Chicken, jina la utani, anapenda sana kula kuku. Huyu ni kocha kutoka kule Zambia, alikuwa beki wa kati, yani mkoba, wakati anaita mkoba wa timu ya taifa ya Zambia.
Chicken.
Ukisema mkoba lazima mtue una mwili mkubwa mkubwa. Kwa hiyo George Lwandamina alikuwa anacheza nafasi ya mkoba akichezea timu ya Mufulira Wanderers. Mufulira Wanderers, wale wahenga ambao wanaangalia sasa hivi wanaikumbuka Mufulira ile ambayo ilikuwa inafanya mambo yake. Lakini kwa upande wa kufundisha, amefundisha vilabu vya Mufulira Wanderers yenyewe, Green Buffaloes, amefundisha Kabwe Warriors, Red Arrows pamoja na Zesco ambayo ilimpa jina kubwa sana na Young Africans wakamwona. Lakini pia ukumbuke George Lwandamina amefundisha timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo Chicken Lwandamina amefanya mambo mengi ambayo yalifanya Yanga wamuite
Profile yake inajieleza. Ukiangalia kuanzia alipokuwa anacheza na hata kuja kufundisha. Kafundisha, amecheza Mufulira Wanderers, lakini baadaye akaja kufundisha Mufulira Wanderers, ni moja kati ya timu kubwa pale na ndio timu yenye mafanikio makubwa katika ligi ya Zambia. Alivyotoka pale, lakini alishawahi kufundisha pia Mufulira Wanderers. Lakini hakupata mafanikio makubwa sana katika kufundisha Mufulira. Baadaye alivyokwenda Zesco ndio alipata mafanikio makubwa, na ilikuwa 2014 nafikiri 2015 ndio akafanikiwa Zesco kuchukua ubingwa. Tena alichukua ubingwa miaka miwili mfululizo, na yeye pia alishakuwa kocha bora wa ligi ya Zambia mara mbili mfululizo, lakini pia amefundisha timu ya taifa. Kuna wakati alikuwa interim wakati wa Herve Renard pale Zambia.
Zambia ya.
Akawa interim, kuna wakati alivyoondoka akakabidhiwa timu ya taifa, akafundisha akawa kama senior team. Lakini pia kuna wakati timu ya taifa ya Chipolopolo alishawahi kuwa assistant wa Kalusha Bwalya, wakati Kalusha anafundisha timu ya taifa ya Zambia, yeye alikuwa assistant. Kwa hiyo ukiangalia profile yake unaona kwamba ni kocha mkubwa ambaye anatosha pia kuifundisha timu kubwa, kwa sababu ukizungumzia Yanga kwa hapa Tanzania ni timu kubwa. Kwa hiyo siku zote timu kubwa huwa zinatafuta makocha ambao wenye profile zinazotosha kuzifundisha timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia profile yake inajieleza, ni mtu ambaye amekuwa na mafanikio na especially kwa timu ya Zesco ambayo ilifika nakumbuka hatua ya robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kufikia katika level hiyo, na ndio Yanga pia walimchukua baada ya kufikisha ile Zesco robo finali. Kwa hiyo ukiangalia mafanikio yake hayo unaona profile yake inatosha mahitaji ya timu kama Yanga. Kwa hiyo pressure kwake sio kitu cha kawaida, kwa sababu siku zote timu kubwa huwa inakuwa na pressure. Unapofundisha timu ndogo huwa hakuna pressure kwa sababu ya washabiki wake, lakini nature ya timu kubwa pressure ni kitu ambacho huwa hakikwepeki. Sasa Chicken tutakwenda kumuona kama ni kweli atakula chicken au atafanya namna gani, lakini siku zote makocha huwa hakuna, yani hakuna kitu kingine. Kocha huwa anapimwa kwa matokeo. Yaani ni matokeo ndio yanakufanya wewe uwe kocha bora au la, na sio vyeti. Na bahati nzuri katika vilabu vyote hivi viwili, hawa makocha wote hawa, huyu Chicken Lwandamina pamoja na Joseph Marius Omog, wote ni wamesoma UEFA license. Leseni zao za ukocha ni za UEFA. Kwa hiyo wamesomea, tena wamesoma Ujerumani. Huyu kasoma Uholanzi na Ujerumani. Kwa hiyo ni makocha ambao wamesomea huko, pia wana experience ya kucheza mpira wa Afrika na wanafundisha mpira wa Afrika.
Profile hiyo ya George Chicken Lwandamina kwa upande wa Yanga ambaye leo hii anajaribu kwenda kutafuta angalau kwa mara ya kwanza aonyeshe ubabe dhidi ya Simba chini ya Omog ambayo imekuwa kimnyanyasa. Sasa tunamwangalia kocha Joseph Marius Omog. Kocha huyu ni raia wa Cameroon, alikuwa mchezaji wa timu ya Dragon Yaounde ambayo iliko nchini Cameroon. Nafahamu kwamba mpira wa Cameroon wakati ule ulikuwa kama ulivyo sasa, tena nadhani ulikuwa ni juu zaidi hapo. Lakini pamoja na hayo, baada ya kumaliza career yake alifundisha vilabu nchini Cameroon kama Fovu of Baham na vile vile Aiga of Menoua ambayo ziko pale jijini Yaounde. Zote hizi kwa nyakati tofauti alizifundisha wakati anaanza career yake ya ukocha. Lakini pia alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Cameroon, kocha msaidizi chini ya kocha Mjerumani Winfried Schäfer. Unakumbuka mafanikio ambayo Schäfer alikuwa nayo na timu ya taifa ya Cameroon. Lakini pamoja na kuwa kocha msaidizi katika timu ya taifa ya Cameroon, Joseph Marius Omog aliendelea mbele zaidi kwenda kuifundisha klabu ya AC Leopards ya Congo Brazzaville na Azam FC. Huku ndipo Azam FC ilipomuona na kumleta hapa nchini Tanzania, na baada ya kufika Tanzania aliipa ubingwa timu ya Azam FC. Huo ni wasifu wa Marius Omog.
Huyu naye ni miongoni mwa makocha wakubwa. Ni kocha mkubwa kwa sababu CV yake inajieleza. Unajua, pamoja na kufundisha kule Cameroon, lakini alifundisha timu ya Congo Brazzaville hapa AC Leopards, Athletic Club de Leopards ya Congo Brazzaville.
AC. Yeah. Leopard.
Na kipindi anafundisha ndio kwanza Alichukua ubingwa wa pale Jamhuri ya pale Congo Brazzaville, alichukua misimu miwili mfululizo na akafika na akaenda kuchukua Confederations Cup, ili kombe la washindi wakati ule kombe la washindi barani Afrika. Na ndicho kipindi hicho ambacho alikuwa wakati kocha bora wa Afrika alikuwa Rene Harvey. Yeye alikuwa ni kocha bora namba 2. Kwa hiyo ukizungumzia profile yake unaweza ukamwona ni kocha wa namna gani, kocha ambaye ameshachukua kombe la washindi barani Afrika, kocha ambaye ameshacheza katika ligi ya Congo, Congo Brazzaville na akachukua ubingwa mara mbili na timu ya AC Leopards. Of course profile yake inatosha. Kwa hiyo na yeye pia ni kocha mkubwa ambaye anakidhi vigezo vya kuifundisha timu kubwa kama alivyo George Lwandamina. Kwa hiyo na historia yake na rekodi yake, ukitoka huko pia alivyokuja hapa, anafika anawapa Azam ubingwa kwa mara ya kwanza, anatoka hapo Simba performance yake katika tangia mechi ya kwanza performance yake umeiona, kwa sababu so far wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia profile yake inajieleza, inatosha kukabidhiwa timu kubwa na majukumu makubwa kama haya. Na of course na yeye ni kama vile Chicken kwamba timu unapofundisha hizi timu lazima ujiandae kuwa na pressure. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia ana uwezo wa kuabsorb pressure, na hata alionekana especially katika msimu uliopita, uliona namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza na akaonekana kwamba huyu ni master tactician, kwa sababu mechi nyingi ambazo Simba wamekuwa wanacheza chini ya huyu huwa wanacheza kipindi cha kwanza kunaweza kukawa kuna makosa mengi sana kipindi cha kwanza, lakini akija kipindi cha pili huwa anafanya zile tactical switch ambazo huwa zinaweza kubadilisha matokeo, na at the end of the day Simba huwa ina perform vizuri zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wenye profile ambazo zinatosha kuwa kocha mkubwa na kuweza kuifundisha timu kubwa kama Simba.
Joseph Marius Omog huyo, ukiweka pale unamwona anapiga kelele hizo ndio kaida yake, huwa akai chini, unajiuliza watu wengi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.